Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU imesema haina taarifa zozote za kumshikilia na kumhoji aliyekuwa mkurugenzi wa shirika la nyumba NHC Nehemia Mchechu, ambaye amesimamishwa kazi baada ya agizo la waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi William Lukuvi. TAKUKURU pia imesema kwa sasa wanaendelea kuchunguza tuhuma za rushwa za aliyekuwa rais wa chama cha walimu nchini CWT Gratian Mukoba, ambaye alihojiwa Jumamosi iliyopita. TAKUKURU imetoa ufafanuzi huo katika mahojiano mahususi ya mwanahabari wetu Sheila Mkumba alipozungumza na msemaji wa taasisi hiyo Musa Misalama ili kupata ufafanuzi wa masuala mbalimbali ya uchunguzi yanayoendelea kufanywa na taasisi hiyo.
Tulimuita huko Dodoma kufanya mahojiano kuhusu tuhuma za kushawishi kutoa rushwa kwa wapiga kura, lakini hatumshikilii, hatukumshikilia. Ukweli ndo huo. Ila tuhuma, taarifa za tuhuma tunazo na zilikuwepo toka siku hiyo ya Jumamosi. Tunaendelea na uchunguzi wetu, na uchunguzi kwa kweli huwa ni mchakato, hauishi siku moja, hauishi dakika moja, unachukua muda mrefu kidogo.
Vipi juu ya taarifa za kumshikilia mkurugenzi wa NHC Bwana Mchechu mara baada ya waziri wa ardhi kutoa agizo kwamba asimamishwe kazi mara moja kwa ajili ya kupisha uchunguzi? Kuna taarifa kwamba mmemshikilia na anatarajia kupandishwa mahakamani Jumanne.
Nashindwa kuelewa hizi habari zilitoka wapi. Hizi habari zimeenea sana kwenye mitandao. Huyu anasema lake, anashikiliwa na TAKUKURU, lakini sisi TAKUKURU ambao tunaotajwa hatuna hilo swala. Hata sisi wenyewe tunazishangaa zimeanzia wapi na tunakoelekea ni wapi.
Kwa nini TAKUKURU imeamua kutupilia mbali jalada la mbunge Nassari baada ya kuwasilisha kile kinachodaiwa ni ushahidi wa matukio ya kununuliwa wabunge ambao walikuwa wanatakiwa wananunuliwa ili wahamie Chama cha Mapinduzi?
Kulikuwa na uingiliaji wa uchunguzi wetu, kwa hiyo ulikuwa unasababisha tuchelewe kukamilisha, tushindwe kukamilisha kazi yetu kwa wakati. Lakini swala linaendelea. Tulipata wakati mgumu, lakini hatujaitupilia mbali.
Je, TAKUKURU imeshaanza mchakato wa kuchunguza wabunge wote ambao walikuwa wanahama kwenye vyama ambao walitakiwa kuchunguzwa kwa tuhuma za mbalimbali za ubadhilifu wa fedha, akiwemo mbunge Nyalandu ambaye agizo lilitolewa na waziri wa Maliasili na Utalii?
Kuna mambo ambayo tunapaswa kuyasema hadharani, kwa mfano kazi ambazo zimekwisha fanyika, lakini uchunguzi kwa kweli, mwandishi, una miiko na maadili yake. Hauwezi ukasema kwamba tumewahoji watu kadhaa, bado watu kadhaa, sio utaratibu. Kwa hiyo hilo tu ndo unabidi ulielewe. Ila swala la msingi ni kwamba pale panapokuwa na harufu ya rushwa tunafuatilia kwamba kuna dalili hizi, tunafuatilia.
TAKUKURU iliwahi kutoa taarifa za kutoroka kwa mhadhiri wa chuo kikuu kwa maana ya kukimbia uchunguzi. Vipi, ameshapatikana na nini ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi?
Bado tunaendelea kumtafuta na tunaamini kwamba atapatikana tu, kwa sababu hata kama yuko mahala popote, yuwe shimoni, yuwe wapi, yuwe kwenye pango, chakula kitamuishia tu, atatokea.